Kwanza mama. Piga mama kwanza riziki. Utakosa vitu vingine.
Sawa.
Utaanza lawama, oh nyumbani, kumbe mama hajalizika.
Au sianze, tupige kwanza.
Mama umalizika. Kwa ujumla. Kwanza hongera sana.
Nashukuru sana.
Tuzo kubwa kachukua comedian mkubwa.
Yeah.
Lakini bango linalotamba mjini ni bango la Saidi Saidi na picha ya mama.
Yeah. Ndio.
Unazungumziaje?
Alipiga show nzuri sana na anastahili kila tambo au accolades ambazo anazipata sasa hivi. Yeah.
Lakini anadai kwamba yeye ni namba moja kwa maana mpaka kuweka bango sio upepo unavuma upande wake, lakini wewe ndio umechukua ile tuzo kubwa kabisa.
Yeah. Kwa kila mtu ana maono yake, yeye atadai hivyo na mwingine atadai vingine. Kwa hiyo mwisho wa siku kila mtu ana furaha, maisha yanaendelea. Yeah.
Umealikwa, umealikika kwenye iftari ya Niffer.
Yeah.
Unaondoka na kitu gani?
Kwanza shibe, pili connection. Unajua unakutana na watu, kila mtu anafanya kitu chake, mna network, labda mnaweza kusaidiana kwenye kazi pia. Kwa hiyo inajenga network ya watu wengi zaidi.
Ulikuwa na partner wako wa karibu kabisa akikoroga chai na wewe ukifurahia mkinong'onezana.
Yeah.
Nini mlikuwa mnazungumza kwenye iftari leo?
Kusema watu, unajua ukiwa na mpenzi lazima mseme seme watu. Mtu wigi limekaa vibaya unasema na vitu vingine personal.
Kwa hiyo kuniambia wewe na mkeo mlikuwa mnapiga umbea kwenye iftari.
Tunapigaga sana kiukweli. Yeah. Hata nisipomweka bado naigiza naye, kwa hiyo public ataenda kutongoza, atatongoza vile vile. Kwa hiyo mwisho wa siku decision, hata umbane vipi, akidecide vibaya amedecide. Na mimi nikidecide vibaya nimedecide. Mtu yote anaweza kaharibu. Yeah.
Tumeona jinsi ambavyo mlikuwa karibu, lakini tumeona jinsi ambavyo mmeshiriki.
Yeah.
Ni kitu gani kipi ambacho mmekiona leo mkasema tunaondoka nacho kama familia na sisi tunaenda kujipanga kuhakikisha kwamba tunaenda kuweka maisha yetu kwenye mstari mzuri kufikia mafanikio makubwa?
Kila unapokutana na watu wanaofanya vitu tofauti tofauti, unaangalia level ya branding, level ya biashara waliofikia. Labda mimi, unajua kuna level kwa namna ya kipesa labda. Labda huyu biashara yake mtaji wake milioni 50, huyu 100, huyu bilioni, huyu ngapi. Kwa hiyo unaangalia, unajifunza maneno anayoongea kwenye zile stories za kawaida zile. Unajua mentality yake imekaaje. Kwa hiyo hilo linasaidia sana na wewe kukuza unachokifanya.